Jeshi la Polisi linapenda kutoa taarifa kwa umma kufuatia katazo na kupiga marufuku kongamano la vijana wa Chadema lililokuwa limepangwa kufanyika katika uwanja wa Ruanda Nzovwe jijini Mbeya siku ya Jumatatu Agosti 12, 2024 kwa mwamvuli wa kuadhimisha siku ya vijana duniani. Kufuatia katazo hilo, kwa siku ya jana Agosti 11, 2024, Jeshi la Polisi nchini liliwakamata viongozi na wafuasi wa Chadema 375, kati yao wanaume ni 261 na wanawake 114, ambao walikaidi na kuendelea kufanya safari kutoka mikoa mingine kwa lengo la kutaka kuingia mkoa wa Mbeya kupitia njia mbalimbali ili kutimiza azma hiyo ovu ya kufanya kongamano lililopigwa marufuku na jeshi la polisi. Waliokamatwa wakiwa njiani kwenda mkoa wa Mbeya na kukamatiwa mkoa wa Morogoro walikuwa 28. Mkoa wa Iringa walikuwa 109. Mkoa wa Njombe walikuwa 60, mkoa wa Dar es Salaam walikuwa 19, mkoa wa Pwani walikuwa 41, mkoa wa Rukwa walikuwa 30 na mkoa wa Songwe walikuwa 51. Hawa katika mikoa niliyotaja ni ambao walitoka katika mikoa hiyo wakiwa uelekeo wa kuja mkoa wa Mbeya kwa ajili ya kuja kushiriki hilo kongamano ambalo tayari jeshi la polisi lilikuwa limeshalipiga marufuku. Kati ya watuhumiwa waliokamatwa walikuwemo viongozi wakuu wa Chadema waliokamatiwa mkoa wa Mbeya eneo la Kadege, ambao ni makamu mwenyekiti wa Chadema Bara Tundu Lissu, katibu mkuu wa chama hicho John Mnyika, mwenyekiti wa Chadema kanda ya Nyasa Joseph Mbilinyi au jina maarufu Sugu, katibu mwenezi Bavicha Taifa Twaha Mwaipaya na makamu mwenyekiti Bavicha Taifa Moza Ali. Hao ndio viongozi wa chama hicho ambao jeshi la polisi liliwakamata siku ya jana tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka huu 2024. Agosti 12, 2024, jeshi la polisi liliwakamata wafuasi wengine wa Chadema wapatao 145, kati yao wanaume ni 112 na wanawake ni 33, wakiwemo viongozi wakuu wa chama hicho, mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na mwenyekiti wa baraza la vijana Chadema Bavicha Bwana John Pambalu, ambao walikamatwa uwanja wa ndege wa Songwe wakiwa tayari wamekwishafika mkoani Mbeya kwa ajili ya kushiriki kwenye kongamano ambalo lilipigwa marufuku. Hivyo jumla ya watuhumiwa wote waliokamatwa katika tukio hilo ni 520 na magari yapatayo 25. Aidha, jumla ya magari 20 aina ya Toyota Coaster yalikamatwa kutoka maeneo mengine yaliyokuwa yanakuja mkoa wa Mbeya, ambapo kwa mkoa wa Dar es Salaam yalikamatwa magari matatu aina ya Coaster, mkoa wa Pwani yalikamatwa magari matatu aina ya Coaster, Morogoro magari matatu aina ya Coaster, Iringa magari matatu aina ya Coaster, Njombe magari matatu, Songwe magari matatu na Rukwa magari mawili. Watuhumiwa walikamatwa walibainika kutoka mikoa ya Dar es Salaam, Mwanza, Simiyu, Dodoma, Singida, Manyara, Arusha, Kilimanjaro, Shinyanga, Mara na Zanzibar. Watuhumiwa wote walihojiwa na kisha kurejeshwa katika maeneo yao walikotoka kwa kusindikizwa na jeshi la polisi, yani police escort.